Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imefanikiwa kuokoa shilingi bilioni 53.9 kutokana na uchunguzi na operesheni mbalimbali zilizochukuliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU katika mwaka 2016-17 ikilinganishwa na shilingi bilioni 7 ambazo ziliokolewa katika mwaka 2015-16. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati akifungua semina ya mtandao wa wabunge wa Afrika walio katika mapambano ya rushwa APNAC tawi la Tanzania mjini Dodoma, ambapo amesema serikali imeanza kupata mrejesho mzuri kwamba watumishi wa umma wanawajibika ipasavyo na vitendo vya rushwa vinaendelea kupungua.
Kutoka mwaka 2016-17 serikali imefanikiwa kuokoa fedha zaidi ya bilioni 53.9 ambazo zingeweza kupotea kutokana na uchunguzi na operesheni mbalimbali zilizochukuliwa na TAKUKURU zimeweza kutuletea takwimu hii, na bado mapambano yanaendelea na tunaamini tutaendelea kuokoa fedha nyingi zaidi.
Kama serikali ya awamu ya tano na kupitia TAKUKURU hatutavumilia kuona rushwa ikishamiri au kuendelezwa ndani ya mipaka ya nchi hii, na nihakikishe tu kwamba kupitia TAKUKURU watapambana na watoaji na wapokeaji wote wa rushwa bila ya kujali dhamana aliyonayo mtu.
Amewaomba wabunge waendelee kuiunga mkono serikali kwani haina mzaha kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Naye mwakilishi wa mkurugenzi mkazi wa UNDP Godfrey Mulisa alisema wataendelea kushirikiana na bunge katika miradi mbalimbali ikiwemo shughuli zinazofanywa na APNAC. Awali mwenyekiti wa APNAC tawi la Tanzania George Mkuchika alisema hadi sasa wabunge wapatao 148 wamekwisha jiunga na mtandao huo. Ezekiel Mambopo,